Barazani ni kampuni ya usambazaji kama zilizokupo nyingine. Tunasambaza bidhaa za burudani. Bidhaa za burudani tukimaanisha filamu, tukimaanisha mziki, tukimaanisha na bidhaa za kielimu kama documentaries na nyinginezo. Katika mziki pia tunasambaza aina zote za mziki kwa maana ya gospel, kaswida, bongo flava, taarabu na zile nyingine ambazo labda hatujapata kuzitambua kama makundi fulani ya muziki. Kwa hiyo Barazani kwa yenyewe kama kwa asili kama neno lenyewe linavyojitambulisha Barazani, bidhaa zake zitakuwa zikienda moja kwa moja barazani kwa mteja. Sisi tumeelewana eh? Kama neno Barazani linavyojitambulisha, bidhaa zake zitakuwa zinaenda moja kwa moja kwa mteja, moja kwa moja, kwa sababu hilo ndio ilikuwa changamoto yetu mojawapo ya soko letu la filamu na mziki, namna ya kufikisha bidhaa kwa mteja. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na namna yake ambayo alikuwa anafanya, lakini katika research yetu imetuonyesha kwamba wengi walikuwa hawamfikii mteja yule ambaye ndio mteja wetu, ambaye mnunuzi wetu wa kazi za sanaa hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi tukajaribu kuboresha, tukajaribu pia kuchukua na teknolojia ili kuweza kuboresha industry yetu na usambazaji wetu, kuingiza katika industry hii yetu. Sisi tunajaribu kumfikia mteja kwa wakati, kwanza kwa kutumia njia za mtandao. Kwa hiyo filamu sasa hivi mteja ataweza kupata filamu kama vile anavyoweza kununua huduma nyingine kwenye mitandao ya simu, kama anavyoweza kununua umeme, kama anavyoweza kulipia vingamuzi au anavyoweza kulipia huduma nyingine katika mitandao yake ya simu, nikimaanisha pay bills. Kwa hiyo mteja akiaccess pay bill ya mtandao wake anaweza kulipia bidhaa yake pale, and then kwa muda mfupi usiozidi lisaa moja na nusu ama mawili, basi ataweza kupatiwa bidhaa hiyo.
Na kizuri kuliko chote, hawa watu wote katika hizi hela zao nao wanaunganishwa katika mtandao. Kwa hiyo filamu ikinunuliwa Masasi, let's say filamu ya Keti imenunuliwa Masasi, Keti yuko zake nyumbani amekaa na shemeji yangu kule wapi kule Tabata, alarm inaingia wakati huo huo Kijichi, alarm inaingia Kijichi.
Na Tabata kijiji na wewe.
Keti akiangalia simu yake anaona filamu yake imenunuliwa wapi? Masasi. Labda Tea ndio alikuwa leading character, na Tea naye anaona kaka kaka, shilingi 30 imefanya nini? Imeingia. Kwa hiyo mpaka jioni mtu aliyeigiza anajua kabisa kwamba filamu yetu imeuza shilingi ngapi na mimi cha kwangu ni kiasi gani. Hii ilinivutia sana mno. Kwa hiyo watu watafanya kazi as a teamwork. Tukishindwa tunashindwa wote, tukipata tunapata wote. Alafu pia burden haiji moja kwa moja kwa distribution company kama ambavyo zilikuwa zamani. Kwa sababu zamani unaweza ukalipeleka li filamu halina quality, watu wameigiza hovyo, unataka hela nyingi alafu haimrudishii. Na hii imesababisha makampuni mengi sana yamekufa. Lakini sasa hivi kila mtu atafanya kazi na atapata kipato kutokana na hela anayopata.
Lakini katika mgao wetu ule kuna swala la Mheshimiwa Rais la kodi. Katika ile hela yetu inatoka kwenye simu haiji kwetu, inaenda benki. Kila mtu anapata chake na serikali nayo inapata chake. Kwa hiyo hakuna ugomvi na serikali, hakuna ugomvi na mwigizaji, hakuna ugomvi na yoyote anaoshiriki hapa. Na hela na wote watakayeshiriki wameshafunguliwa account bank kwa wale ambao tumeshawaajiri. Wote wana account zao. Kwa hiyo ukiwa na mzunguko na benki, hela yako inaingia kutoka, hawa vijana watakuwa wanakopesheka. Jamani, jamani, barazani sio kitu kizuri kwa kweli.